Kwa daa haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Uwe wenye kusubiri kadari yake.
Right, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah an-nabiyyu alladhi la nabiyya ba'dahu wala rasul Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallimu tasliman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumtakia rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamjambo, bila shaka mpo salama. Karibu katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Umdatul Ahkam. Umdatul Ahkam nafikiri tuliweza kujifunza katika wiki iliyopita baadhi ya hadithi ikiwemo hadithi ya kwanza mpaka pale hadithi ya nne. Sasa leo biidhnillahi lmaula tutakwenda kujifunza mwendelezo wake, na hadithi ya mwisho tuliishia hadithi kuhusiana na masala mazima ya nia, matendo. Karibu sana, hakikisha umesubscribe account yetu ili uweze kupata darsa mbalimbali kutokea hapa Tahfidh Online Madrasa. Hadithi ya leo biidhnillahi lmaula tunakwenda kuingia katika mlango unaitwa babu fi man taraka lum'atan lam yusibha alma lam tasihu taharatuhu. Ndio sehemu ambayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunakwenda kujifunza. Haya, tuanzie hapa. An Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala amin Abdullah ibn an Abdullah ibn Amri ibn al-As radiyallahu anhuma qala, hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yao hawa wawili, anasema qala, amesema takhallafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama anna fi safaratin. Tamam, Mtume sallallahu alayhi wasallama alibaki nyuma yetu sisi katika safari sawa sawa, ambayo tuliyokuwa nayo, right? Katika safari ambayo tuliyokuwa nayo, asema nini? Fa adarakana, sawa sawa, Na baadaye adarakana, muda wa sala ya alasiri, si ndio? Ama tutasema kwamba fa adarakana, sasa sisi ukatukuta ama ukatufikia, baadaye ukatufikia nini? Waqad arhaqana al-asra, sawa sawa, na muda wa alasiri ulikuwa tayari umeshatufikia, yani umetubana, kwa maana huo wakati ulikuwa ni wakati wa salatul asri. Tamam. Faja'alna natawadda. Alright? Faja'alna natawaddau. Sawa sawa, eh? Sasa tulianza kutawadha, wanamsahu ala arjulina. Sawa sawa, eh? Na tukiwa tunafuta miguu yetu kwa haraka haraka. Nini tena? Zima simu yako hiyo. Sawa sawa, eh? Fa adarakana, shanichanganya tayari wewe naye bana. Changanya bana. Anasema fa adarakana, sawa sawa, ngoja tuizumu kidogo. Alright. Fa adarakana, sawa, eh? Ukatukuta wakati wa alasri, waqad arhaqana alasr, eh? Si ndio, eh? Faja'alna natawadhau, basi tukawa tunatawadha, wa namsahu ala arjulina, na tukawa tunafuta miguu yetu kwa haraka haraka kidogo, eh? Yani ile kwamba kufuta kwa haraka haraka kwa sababu wakati wa alasri ulikuwa ndo ule unaondoka. Sasa fanada bi'ala sautihi, fanada bi'ala sautihi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akapaza sauti yake akisema wailul lil a'qabi minan nar, ole akapaza sauti akisema ole wao, ole lil a'qabi minan nar, ole ni wa visigino ambavyo vimeachwa bila kupakwa maji kwa moto wa Jahannam. Ole wao wale ambao wanaacha visigino vyao bila ya kuvipaka maji, yani katika kutawadha. Neno wailun ni neno, ni kauli ambayo ni zajar kwa ajili ya kukataza na kukemea, kama inavyokuja kule kalla. Neno kalla, neno wailun ni lina maana moja. Kwa hiyo ole wao wale ambao wanatawadha alafu vifundo vyao wanaviacha bila maji kutokana na moto. Marrataini au thalathan, marrataini au thalathan, alirudia kusema hivyo mara mbili ama mara tatu. Wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar. Alirudia kusema hivi kwa takriban mara tatu, mara mbili mpaka mara tatu. Muttafaqun alayh. Hadithi hiyo imepokelewa na Imam Bukhari, wal lafdhi lahu katika hadithi ya 163, wa Muslimun katika hadithi namba 241 walahu fi riwayatin asbaghul wudhu, isbaghul wudhu. Kwa hiyo hizi ni riwaya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtu anapokuwa anatawadha a make sure ahakikishe ya kwamba sehemu zote za mwili wake zinafikika na maji. That is. Naruhusiwa kuendelea na hadithi ya pili. Tayib. Hadithi ya sita, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake, yasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wailul lil aqabi minan nar, ole wao wale ambao wanaacha visigino vyao, ole wao na kupata adhabu ya moto, ole wao kupata adhabu ya moto, yani adhabu kubwa itawapata lil aqabi, wale ambao wanaacha vifundo vyao vikiwa havijaloa maji wakati wa kutawadha, minan nar, kwamba hiyo sehemu itaingizwa katika moto wa Jahannam. Waliyadhu billahi. Allah tabaraka wa taala atukinge na atulinde na hii hali. Muttafaqun alayh. Hadithi hiyo imepokelewa na Imamu al-Bukhari wa Muslim. Tamam. Hadithi namba 7 asema wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake, anna rajulan, ya kwamba mtu tawadhaa fataraka mawdha' dhufrin min qadamihi faabsarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal irji' fa ahsin wudhu'aka faraja'a thumma salla. Hadithi kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wasema anna rajulan, ya kwamba kulikuwa na mtu kwamba mtu mmoja Tawadhaa, alitawadha, fataraka mawdhi'a, hii lazima itakuwa mawdhi'a. Fataraka mawdhi'a, sawa eh? Lakini akaacha sehemu dhufurun min qadamihi, sehemu ndogo kama ukubwa wa kucha, sawa sawa, sehemu ndogo katika ile sehemu alivyokuwa anatawadha katika yani ukubwa yenye ambayo sehemu hiyo ni ndogo sana kama ukubwa wa kucha. Nini? Min qadamihi, katika mguu wake, kwa maana kwamba bila kugusa maji aliacha. Absarahu nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuona yule mtu, faqal, akamwambia baada ya kumtazama, irji, rudi, fa ahsin wudhuaka, kisha nenda kakamilishe udhu wako. Farajaa thumma salla. Sawa eh? Basi yule mtu akarudi akafanya hivyo kisha akaswali. Sawa sawa eh? Warawahu Khalid bin Muadhi an ibni amin an ba'dhi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam anna nabii sallallahu alayhi wasallam ra'a rajulan. Sasa katika riwaya nyingine yasema kwamba katika riwaya nyingine yasema anna nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa maana an baadhi ashabi nabii. Sawa, hadithi ambayo imepokelewa ama maneno ambayo yameelezwa kwa baadhi ya masahaba mtume kwamba anna nabii sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba siku moja mtume sallallahu alayhi wasallam raa rajulan yusalli, alimuona. Kwa maana hii ni riwaya nyingine, tamam, hii ni riwaya nyingine kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona rajulan yusalli, kwamba mtu anafanya nini? Anaswali. Wa fi dhahri qadamihi lum'atan qadara ad-dirham, sawa sawa eh? Na kwamba juu ya mguu wake, sawa sawa eh? Juu ya mguu wake, wa fi dhahri qadamihi, sawa sawa eh? Katika mguu wake lum'atan qadar ad-dirham, sawa sawa eh? Kulikuwa na sehemu yenye ukavu ambayo ukubwa wake ni kama sawa sawa na dirham, yani kama sarafu. Yani alimuona mtu anaswali, si ndio eh? Lakini katika mguu wake ule akamchunguza akaona kwamba kulikuwa na kaukavu, yani kaukavu kadogo sana, sehemu ndogo sana ambapo ukubwa wake ni kama dirham. Yani dirham ni kama tunaweza tukasema kama sarafu ama kama sehemu kidogo. Lam yusibha alma, kwamba ile sehemu ilikuwa haijaguswa na maji, sawa eh? Fa amarahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemrudisha akamwambia kwamba an yuida alwudhu was-salah, akamwamuru kwamba aweze kurudia udhu wake na airudie ile sala yake. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hii ni katika masaili mazima ya udhu. Ukiona unatawadha, make sure sehemu zote ambazo zinatakikana kufika udhu zinafika udhu. Hiyo sehemu ambayo haitofika udhu, ujue siku ya Kiyama itakwenda kuchovwa katika moto wa Jahannam. Sasa niambie wewe ambaye unajifanya unavaa sijui viskin, kuna wadada wanatabu jamani, Allah, wanatabu sana wadada katika vinguo vyao vile basi vya kuvaa, kavaa kinguo cha mkono naita nini bana mikono eh? Mwahitaji bwana nyinyi wataalamu wa kuuza uza nguo. Reima, hebu washa maiki hapo, wewe ndo mtaalamu wa kuuza nguo, huwa naona unaposti sana. Reima, hebu washa maiki. Reima, ile ya kuvaa mkononi ile mwahitaji ile inagusa mpaka mikono, inashika kabisa mikono. Mwahitaji
Bodysuit.
nini?
Bodysuit.
Ah, hiyo hiyo. Kwa hiyo unakuta baadhi ya wanawake unakuta akivaa ile kwenye kuikunja anaona tabu, kwa hiyo huko kwenye vifundo maji hayafiki. Au mwingine anatawadha kishikajishikaji na kiselasela, yaani maji yanafika nusu ya mkono, kwenye mkono mwingine hayafiki. Huo ni mtihani na siku ya Kiyama itakwenda kuudhibiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona rajulan yusalli wa fi dhahrihi qadamihi wa fi dhahri qadamihi lum'atan qadara ad-dihar, na sehemu yake kulikuwa na kaukavu fulani sehemu ya mguu wake ambao ni sehemu ndogo sana inayokadiriwa kama kuwa na ukubwa wa dirham, yani kama ukubwa wa sarafu, kwamba lam yusibha alma, ilikuwa haijafikiwa na maji. Fa amarahu nabii sallallahu alayhi wasallam yuida alwudhu was-salah, Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam akaamrisha aweze kurudia udhu pamoja na ile sala. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba la yaqbalu salata ahadikum kama udhu wake haupo sawa. Katika hadithi nyingine aqala Abu Sulaiman al-Khattabi, katika sasa Abu Sulaiman katika hii hadithi akasema arhaqana al-asr ay akhrajnaha akharnaha, yani tukawa tumeichelewa ile asri, kwa maana muda wa asri ulikuwa unaondoka, tumechelewa.
Kwa hiyo tulikuwa tuna hari, tunafanya haraka haraka, yuqal. Kwa hiyo hii Abu Sulaiman al-Khattabi anaelezea hiyo hadithi ya juu ambayo masahaba walikuwa wanatawadha haraka haraka. Kwa hiyo akasema yuqal arhaqathu ay akhartuhu, yani nimeichelewa, ndio. Wa yuqalu qad arhaqana idha dana waqtuha, yani asema katika maelezo ya kwamba arhaqathu yani wa yuqalu qad arhaqana idha dana waqtuha, si ndio eh? Kwamba pale wakati wa swala unapokuwa umeingia tunasema arhaqatana idha dana waqtu, yani arhaqatana kwa maana kwamba pale wakati wa swala unapokuwa umeingia umekaribia sana, ndio inatumika neno arhaqatana. Lakini hili neno arhaqathu ikimaanisha kwamba imecheleweshwa ama swala tumeichelewa. Sawa sawa. Kwa hiyo anajaribu tu kuelezea hayo maneno ya juu huko. Tayib. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndiyo hadithi kuhusiana na masail haya. Kwa katika suala zima la udhu, dada zangu katika imani, yani tusichukulie swala la udhu, tusilichukulie poa. Kuna mtu anatia udhu haraka haraka, yani bosi wake asimseme, hususan nyinyi ambao mwafanya kazi huko Oman, mwafanya kazi huko Saudi, mwafanya kazi wapi wapi, kuweni mcheni Allah, udhu msitie ule wa kishikaji, tia udhu vizuri. Na kuna mwingine anahofia baridi. Najua sasa hivi katika sehemu za Saudia, maeneo kama Saudia, si ndio bana, Maeneo kama Oman ni maeneo ambayo yenye baridi kwa kipindi hiki. Kwa hiyo mtu asitie udhu ule wa kishikaji shikaji, anaogopa kupitisha maji vizuri, bana, basi udhu wako ujue kabisa unakwenda kuharibu. Sijui naeleweka vizuri eh? Udhu wako unakwenda kuharibu, sawa eh? Udhu unakwenda kuharibu. Hakikisha sehemu zote zimegusa maji. Hakikisha sehemu zote za mwili wako zimegusa maji. Isipogusa maji, hujue hiyo ni kesi kwa Allah tabaraka wa taala. Hilo ni tatizo na utakwenda kuadhibiwa. Twamuomba Allah tabaraka wa taala atuepushe na adhabu hizo, atuepushe. Kwa hiyo hadithi hizi ni muhimu sana, kwanza kuzielewa maana yake, lakini kadhalika si kuzielewa tu maana yake, kuzipeleka katika utendaji kazi. Mlango huu ambao unahusiana na masala mazima ya udhu ni muhimu sana tena sana kuweza kujua, na sio kujua tu, kuelewa kwa kina. Na mimi naamini biidhnillahi almaula, one day tutapata walimu hapa biidhnillah. Tahfidhi itahitaji kuweza kuajiri bana walimu wa kike, itahitaji kuajiri walimu wa kike ambao watakaokuja kusimamia markaz. Kwa hiyo hizi hadithi mnatakiwa muweze kuzielewa maana yake kwa usahihi na mujue zinatumika vipi, lakini pia nyinyi wenyewe kama walimu watarajiwa wa jamii zenu na kadhalika, si ndio bana mnahitajika kuweza kufahamu kiundani, si ndio Mnahitajika muweze kufanyia kazi haya masaili, si ndio Msiyasome tu, badala yake muyasome na kuyaweka akilini biidhnillahi tabaraka wa taala. Hadithi ya 9, twende katika sehemu ya 4, babun fil madmadhati wal istinshaqu. Mlango wa 4 unahusu kusukutua na kupandisha maji puani. Madmadha ni kusukutua, wal istinshaqu ni kupandisha maji puani. An Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake, yasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, idha tawaddaa ahadukum, mmoja wenu anapotawadha, falyaj'al fi anfihi, basi aweke katika Pua yake, aweke maji katika pua yake. Thumma liyantashir, thumma liyantathir, kisha aweze kufanya nini? Aweze kuyatoa, kwa maana kwamba ayavute ama ayatoe. Kwa unaweka puani maji kidogo, alafu unayatoa, pua isibaki wazi, amini isibaki kavu. Waman istajmara falyutir, na yule ambaye anayetumia mawe kujisafisha basi aweze kufanya hivyo kwa idadi isiyopungua mbili, ama afanye kwa idadi ya witri, idadi isiyo kwa maana kwamba tunasema kwamba falyutir, si ndio? Afanye hivyo kwa idadi ya kuanzia mara mbili na kuendelea, si ndio? Kwa hiyo 3, 5 na kadhalika. Wa idha staiqadha ahadukum min naumihi, na mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini, falyaghsil yadaihi, basi aoshe mikono yake, kabla an yudkhilaha fil inai, kabla ya kuingiza katika chombo chake cha maji ama kile chombo cha kutawadhia, si ndio? Fa inna ahadakum, kwani mmoja wenu, la yadri, hajui, aina batat yadu, wapi mkono wake ulilala wapi, mkono wake ulishika wapi. Unajua tena mambo ya ndoto usiku. Sasa wewe umekurupuka tu unaanza kula. Hata hii pia, hata kisayansi, ukiamka asubuhi, nawa vizuri, osha mikono yako kwa sabuni, sababu tena usiku unajua mambo ni mengi. Inawezekana ukawa unaota unakula chipsi mayai alafu sitaki nimalizie, yanielewa? Inawezekana ukawa unaota unakula mishikaki, kumbe namna gani vipi, ushanielewa? Inawezekana ukawa unaota unashika pesa, unahesabu hela, unahesabu mawe, pesa, dirham, bana, kumbe unashika vitu fulani. Kwa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, kwani mmoja wenu hajui wapi mkono wake umeshika ama umelalia wapi. Inawezekana ulikuwa umejishika shika na kwa hiyo sahihu muttafaqun alayh. Wa fi lafdhi almuslimi, na katika lafdhi ya Muslim nasema falyastanshiq biman kharaihi min almai. Sawa? Katika upokezi mwingine wa Muslim ni kwamba anasema falyastanshiq, basi ayavute hayo maji, biman kharaihi min almai, kwa kutumia matundu yake ya pua. Sawa sawa. Thumma liyantathir, kisha aweze kufanya nini? Kisha aweze kuyatoa nje yani. Kisha aweze kuyatema nje. Kwa hiyo tunasema kwamba kama unavuta fulani yeah. Lakini hiyo kama utaona uzito, wa fi lafdhin man tawadda falyastanshiq, kwamba katika mapokezi nyingine kwamba anayetawadha basi avute maji puani. Kwa hiyo unaweka maji kidogo, kama utaweza kuvuta natakiwa uvute. Rawahu Muslimun an Abi Sa'idi Al-Khudri aidan, katika hadithi nyingine ya Abi Sa'id Al-Khudri pia, wasahaha fi hadithi Uthman bin Affan wa Abdullah bin Zaid bin Usma bin Asim. Hiyo sasa ni anasema anna nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine kwamba madmadha wastanshaqa thalatha, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisukutua na aliweza kutoa nje yale maji aliyotema mara tatu. Sawa sawa, Mara ngapi? Mara tatu. Madmadha ni ile kutia maji mdomoni, Wastanshaqa, na akaweza kuyaingiza pia puani. Thalatha, alifanya kitendo hicho mara tatu. Tamam. Hadithi namba 11 asema wa an Ibn Abbas qala qala sallam Istanthiru marrataini bilghataini au thalatha, sawa sawa eh? Au thalatha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama Mtume sallallahu anasema istanthiru marrataini, yani ingizeni hayo maji, yani fanyeni hiyo istinthar mara tatu, sawa sawa eh? Marrataini kwa maana mara mbili, au thalathan au mara tatu, sawa sawa eh? Kwa maana kwamba pandisha maji puani, istanthiru, pandisha maji puani, ndio eh? Istanthiru marrataini, mara tatu, amin, mara mbili, au thalathan au mara tatu. Naam. Asema hadithi ya 12, wa an Asim bin Laqit bin Sabratin an abihi qal, asema kutoka kwa baba yake amesema, qultu ya Rasulallah, nilisema mimi ewe mtume wa Allah, qultu ya Rasulallah, nilisema mimi ewe mtume wa Allah, akhbirni anil wudhu, ebu nifundishe mimi kuhusu masala mazima ya udhu, nielezee mimi kuhusu udhu. Akasemaje Mtume? Qala asbigh alwudhu wa khallil baina, isbigh alwudhu wa khallil baina alasabi' wa baligh fil istinshaq illa an takuna saima. Asema baada ya kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume nielezee mimi kuhusu udhu. Asema asbigh alwudhu'a, si ndio eh? Kamilisha udhu, si ndio eh? Kamilisha udhu kwa maana kwamba maji hakikisha yanafika kila sehemu ya mwili wako eh? Wa khallil baina al-asabi', na uingize vidole vya mkono wako mmoja katika vidole vingine, kwa maana ingiza vidole vyako katika vidole vingine. Wabaligh fil istinshaq, na ufikishe maji kwa wingi puani. Illa an takuna saima, isipokuwa ukiwa umefunga basi unaacha ili maji yasipitilize yakaingia domoni, yakapenya. Kwa hiyo khalil, maanake khalil ni khilal, tunasema kwamba khilal ni kuweza kuingiza vidole, yani kuvikutanisha. Kwa hiyo katika udhu pia unakutanisha vidole vyako. Haya, kwa hiyo hadithi imepata daraja ya hasanun sahihun. Hadithi ya 14, 13 anasema wa an Salamat bin Qais qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha tawadha'at fantathir wa idha stajmarta faautir. Sawa sawa eh? Idha tawadha'at, unapokuwa unatia udhu, fantathir, basi weka maji hayo, fanya iwe istinthar. Wa idha stajmarta, basi utakapokuwa unatumia mawe kama kujitoharisha, basi anasema faautir, basi fanya hivyo zaidi ya mara mbili, iwe hivyo. Waqala hadithun hasanun sahihun, hadithi hiyo imepata daraja la hasanun sahihun. Kwa hiyo hiyo inshallah tukija tutaendelea katika babun fi mashi rasi wal udhnain, mlango wa kupangusa kichwa ama kufuta kichwa na masikio. Tuone Mtume sallama ametufundisha nini katika hii darsa biidhnillahi almaula. Kama kuna mtu yeyote mwenye swali basi anaweza akaswalika akauliza, lakini kama hakuna, insha Allah tutosheke na haya ambayo tumeyapata leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu mwenye swali? Ukimya Waswahili wanasema ndio jibu. Kimya maana yake mambo yapo sawa sawia. Nawashukuru Allah subhanahu wa ta'ala awalinde, awahifadhi, awape kinga yake itokayo kwake, awajalie kila lenye kheri, apanue uelewa wenu, awajalie hekma na kuweza kufanyia kazi kile ambacho mmekifahamu.
Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali, tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.